Uhali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, na kukaribisha tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 13 katika kitabu cha Mwanzo ambacho tumekuwa tukikitazama katika robo hii ya pili ya mwaka 2022, na leo tunakihitimisha kitabu hiki kwa kipindi hiki cha somo la 13. Somo letu la leo linasema Israeli akiwa Misri. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa somo la leo. Kama ilivyoada kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako wa Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu sana mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, muumba wetu, wewe ambaye ni upendo, wewe mwingi wa rehema na fadhili, tunakutukuza kwamba wewe umeonesha upendo huo na kuudhihirisha maishani mwetu. Katika robo hii ambayo tumejifunza katika safari ya watu wako tangu Edeni, tunashuhudia tena katika kilele au vilele hivi kusudio lako la wokovu kwa ajili ya watu wako. Tusaidie tunapojifunza somo hili, msaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili kila mmoja wetu tunapoungana kupokea mwelekeo unaotupa wokovu, jina lako litukuzwe maishani mwetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, baada ya kumshuhudia Yusufu akiwa mtawala pamoja na Farao kule Misri, kisa cha Yusufu kinaonyesha mfereji wa baraka gani kwa mzee Yakobo?
Asante mwenyekiti. Tunaenda si niite ni ngwe nyingine sasa. Tuliona Yakobo alianzisha mchakato wa kwenda Misri alipoambia wakanunue chakula, na mwisho wake umekuwa mzuri, maana amepata habari kwamba mwanae Yusufu yu hai. Kwa hiyo katika somo la juma hili tunatazama sasa Israeli yote ikienda Misri. Na Israeli hapa haimaanishi Yakobo tu, ina maana yeye na wanawe wote 12 na familia zao na mifugo yao. Ningependa nisome fungu la kukariri ambalo ni Mwanzo 47 mstari wa 27.
Ndiyo.
Inasema Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Goshen, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Hili fungu linapendekeza kama tulivyoona juma lililopita kwamba mwenye mchakato huu wote ni Mungu. Hatimaye Mungu anaingiza Israeli Misri na eneo limechaguliwa, eneo lililokuwa maarufu Goshen. Kwa hiyo na utaona hata Yusufu alipokuwa anawaambia mwambieni baba aje ili tutaishi Goshen. Ni kama vile unafahamu kwamba kuna eneo fulani zuri sana la kufuga. Nitoe tu mfano, mkoa wa Morogoro unasifika kwa kilimo na kufuga. Nimewahi kusikia watu wanasema mkoa wa Morogoro una mito zaidi ya 200. Sio 20, 200. 200. Kwa mazingira yale yanakuwa ni mazingira mazuri zaidi. Ukimwambia mtu utawekwa eneo fulani la Morogoro, kwa anajua hapo kwamba kwa sababu maji yapo na ile mito haikatiki, then kwa hiyo waliambiwa mnaenda pale. Lakini utaona kwenye fungu hili kitu kikubwa zaidi ni kwamba anasema wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Yaani maana yake kwamba Mungu alikuza sasa ile familia kwa maana ya kuipatia mali, mifugo ile, lakini pia na idadi, wakazaliana kwa kasi kubwa. Na kwa hiyo ikaelekea kutimiza ile ahadi ambayo kama vile Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utaongezeka na kuwa kama nyota za angani.
Oh, yeah.
Kwa hiyo sasa tunaona mwanzo wake ukianza kutimilika.
Miongoni mwa vitu vinavyotajwa katika somo la juma hili ambalo tutavitazama ni kwamba Yakobo anambariki Farao. Wazo la kwanza ni kwamba kwa kuwa Ibrahimu alipewa kazi ya kubariki mataifa, basi jambo baya kwake na yeye kumbariki huyu. Japokuwa ile Ibrahimu ilikuwa na maana zaidi ya hivyo pia. Kule kumbariki pia ni kupeleka ujuzi wa Mungu na kumtangaza Mungu kwa jamii ya dunia imfahamu, imchague, lakini wanambariki hivyo. Wazo labda la mwisho kwa utangulizi wa somo, mwenyekiti, ni hoja kwamba wanatoka Kanani wanaenda Misri, ambayo baadaye ukisema hata leo ukisema unarudi Misri, tafsiri yake ni tena sasa haipendezi. Ila kwa wakati ule walitoka Kanani wakaenda Misri. Je, lile wazo limepotea la nchi ya ahadi? Hapana, halijapotea. Tutakuja kuona kwamba hata Yakobo wakati wa kulala atakumbusha juu ya ahadi ile. Hata Yusufu anapokuwa anakaribia kulala na yeye anaitaja, na imeandikwa kwenye utangulizi mistari miwili ya mwisho pale chini kwamba Yusufu alielekeza katika mahali pengine kwamba mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka katika nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo wanaenda, lakini wazo la ile ahadi halijapotea. Mungu atatimiza ahadi yake. Inanipa picha kwamba huenda tunapojadili somo hili, Mungu anaweza akatustawisha hapa, akatukuza kabisa, tukapanuka, na hata akaboresha maisha yetu, na sisi tukashangilia tukasema wao, kwa kweli huu ni mkono wa Mungu. Hiyo haipotezi ukweli yu kwamba kuna ahadi ya kutoka hapa kwenda nyumbani. Hii ni itakuwa ni namna ya muonjo tu, lakini ahadi yenyewe ni ile ambayo Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Kwa hiyo tunayo hiyo ahadi. Hawa watakuwa watastawi, maisha yataonekana kama yanaenda hivyo, lakini ni duniani. Ahadi ile ambayo imetimizwa inalenga ahadi ya jamii ya watu wa Mungu kuingia katika Kanani ya mbinguni.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri. Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na somo la juma hili, nambari 70 inafafanuliwaje ikihusianishwa na Injili kwa ulimwengu wote?
Nashukuru mwenyekiti kwa swali hilo, unanipeleka moja kwa moja katika sura ya 46 ya Mwanzo, na ninapenda nichukue kile ambacho maandiko yanasema juu ya namna ambavyo hii namba inaingia katika swala linalofaa kueleza juu ya taifa Mungu alilokusudia liwepo.
Ndiyo.
Kwanza nimkumbushe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Yakobo ni mjukuu wa Ibrahim. Na huu ni mwendelezo wa yale maagano Bwana aliyoyafanya na mtumishi wake na rafiki yake Ibrahimu. Na hivyo Yakobo ambaye ndiye Israeli, katika namna ile ya ushindi aliyoupata baada ya kumng'ang'ania Bwana kwamba sikuachii mpaka unibariki, Yakobo anakuwa anaendeleza kile ambacho Bwana alikusudia kiwepo. Kwa nini naenda kwenye sura ya 46 ya Mwanzo? Ni kwa sababu pengine aya hii itatusaidia, aya ya 7, kutaja watu ambao wanaonekana kusafiri kuingia Misri, na kwa nini hili swali nadhani unalileta la nambari 70. Ni mpendekezee mtazamaji na msikilizaji tusome tu kibara kifupi pale aya ya kwanza hadi ya 7 ya sura ya 46 ya Mwanzo. 46 Mwanzo aya ya kwanza hadi ya 7. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Nami nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao. Napenda kudokeza kabla hata sijaenda mbali kwenye aya hiyo ya 5 ya kwamba maandiko hayamsemi tu Yakobo, yanamsema sasa kama Israeli, yani watoto wake ni wana wa Israeli.
Israel.
Anasema wakamchukua baba yao ambaye ndiye Israeli na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Aya ya 6, wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka wapi?
Misri.
Mpaka Misri. Kaukoo kazima kanapewa kauli kupitia kwa mtumishi wake Mungu aitwaye Israeli au Yakobo, usiogope. Hivyo hili swala la kwenda uhamishoni pia kwa mara nyingine tunaona jambo lile tuliloliona kwa Ibrahimu. Haondoki kama Bwana hajasema ondoka. Yakobo haondoki tena kabla Bwana hajasema ondoka. Licha ya haya yote ambayo tumeona katika hata somo la juma lililopita, watoto wakishuka Misri, wakirudi na baraka na taarifa hizi za Yusufu na nini, bado Mungu ndiye anayemwambia Yakobo, inuka, nenda. Nilikuwa nikijiuliza kabla ya kuangalia kwa undani namba 70 ambayo hatutaiongelea pia sana, lakini tu hivi kwamba hivi ni mara ngapi tunaona mambo yako wazungu wana neno wanasema obvious, yako dhahiri tu, halafu tunasema hili si limekaa tu hivi, kwani kuna hitaji gani la uongozi wa Mungu katika hili?
Ndio.
Yaani kwamba ni bado niulize, maana jibu si limekaa wazi. Kwa namna fulani tunaposafiri, tunapofanya shughuli zetu za kawaida, haipasi tupuuzie kumwambia Bwana, ni kweli nimejua kwamba hili ndilo linanipasa kulifanya sasa, lakini nilifanyeje? Ni fursa ya pekee kumtanguliza katika kila jambo tunalofanya, na ndipo baraka inapokuja. Sasa namba 70 inaonekana ikitajwa juu ya jumla ya wote walioshuka naye, na katika sura hii ya 46 anataja majina pia. Sitayasoma hayo sasa, lakini anayataja yote mpaka yani ukoo wote kama walivyokuwa, lakini anasema hivi katika aya ya 27. Pengine katika mwongozo wetu haikutaja ile aya kwa namna hiyo kwenye ukurasa huu wa 150, lakini inataja kwenye Biblia ukurasa ule au sura ya 46 aya 27, na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili, lakini nafsi zote, sema nafsi za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa wangapi?
70.
70. Sasa mwongozo wetu, mwandishi anatudokezea jambo lililochanya hapa ya kwamba hii namba imetumika kwenye maandiko kama 7, 70, namba kamili, na pia ikiashiria upana ulio mkamilifu. Na niende moja kwa moja kwenye ibara ya kati ya ukurasa 150. Kuorodheshwa kwa upana kwa majina ya watoto wa Israeli walioenda Misri pamoja na binti zake kunakumbusha ahadi ya Mungu ya uzao mwingi kwa Ibrahimu hata wakati akiwa hana mtoto. Namba 70 pamoja na Yakobo, Yusufu na wanawe wawili inaelezea wazo la utimilifu au ukamilifu. Ni Israeli yote inayokwenda wapi?
Misri.
Misri.
Ni muhimu pia kwamba nambari 70 inafanana na namba ya mataifa kama inavyotajwa yale mataifa au koo zile zilizoleta mataifa kwenye Mwanzo sura ya 10. Anasema hiyo inaashiria kwamba hatima ya mataifa yote na inahatarishwa, inaingia katika kuweka maisha rehani ya safari ya Yakobo. Yaani mataifa yote yanabebwa kupitia katika hili tukio la safari ya Yakobo. Lakini ni muhimu kuelewa hili ya kwamba ile baraka Mungu aliyoitoa kwenye agano na Ibrahim, nitakubariki na utakuwa baba wa mataifa, ikimaanisha pia ya kwamba kama ambavyo ahadi za baraka ikiwepo ya wokovu inakuja kupitia kwa Ibrahim, itakuja hivyo hivyo kwa hayo nani? Mataifa. Hivyo huu utimilifu huu wa kwamba Yakobo anakuja kama watu 70 unaashiria ya kwamba Bwana anayekwenda kumbariki Yakobo na mataifa kule Misri atabariki mataifa kupitia kwa Yakobo, ambayo litakuwa ni utimilifu wa ile ahadi yake. Nimalizie kwa hii bara hapa ya mwisho hapa kwenye ukurasa 150. Kwa maneno mengine, kama visa vinavyohusu familia hii vinavutia, tulisema wakati mwingine ni kama movie. Uzao wa Ibrahimu na masomo yoyote ya kiroho tunayoweza kujifunza kutokana nayo, simulizi hizi ziko katika neno la Mungu kwa sababu ni sehemu ya historia ya wokovu, ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kuleta ukombozi kwa watu wengi iwezekanavyo katika sayari iliyoanguka.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, tunajifunza nini kuhusu itifaki inavyoonekana katika mwanzo wa ukaaji wa Yakobo kule Misri?
Asante. Itifaki. Itifaki ni protocol
Ndiyo.
ya namna ya kufanya mambo kwa utaratibu unaokubalika
Mhm.
Ya kama ambavyo pastor ameeleza, Mungu amemthibitishia Yakobo kwamba anataka aende kwa kumwonyesha kwa ndoto.
Yeah.
Mm.
Kitu miongoni mwa vitu ambavyo navipenda sana katika nyakati za nyuma hata za Israeli, kwa wale watawala waliomcha Mungu ni kwamba walikuwa wanauliza kwa Mungu.
Yeah.
Lakini kabla ya pale hawa wazee wa imani, Mungu alikuwa anawatokea.
Mm.
Na kwa hiyo amemwambia Yakobo, nenda.
Mm.
Na Yakobo anajua sana ahadi ya baba yake Isaka na babu yake Ibrahimu. Kwa hiyo anaenda, anajua kabisa anaenda na Mungu. Hilo ni jambo zuri. Sasa mkiingia nchi ya watu si mnafahamiana?
Mhm. Mm.
Kuna kufahamiana. Na bahati nzuri wana mwenyeji. Mwenyeji ni Yusufu. Na kwa Yusufu atafanya kazi ya kuwatambulisha wageni wake. Ngoja nisome kasehemu kadogo katika sura ya 47 kabla ya kufanya maelezo.
Ndiyo. Mm.
Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao.
Mm-hmm.
Akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo wao na ng'ombe zao na ng'ombe zao na yote walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani na wako katika nchi ya Goshen. Akatoa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini?
Mm-hmm.
Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama. Sisi na baba zetu. Kamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama na watumwa wako hawana malisho. Maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Goshen. Basi Farao akamwambia Yusufu akasema, baba yako na ndugu zako wamekujia, nchi ya Misri iko mbele yako, palipo mema pema pa nchi, wakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Goshen. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, waweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Sasa hapa pana vitu vingi vizuri ninavyoona mimi.
Kimoja ni hiyo kwamba kabla hata baada ya kufika tu Yusufu amewaweka mahala.
Mm-hmm.
Nilikuwa nafikiria juu ya namna ambavyo wakati mwingine mawaziri wanatamka.
Mm-hmm.
Naweza akafika akatoa tamko, lakini ile tamko sasa lazima liende lifanywe sheria ili kile kitu kiwe halali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yusufu ameshawaweka pale, lakini inaonekana mwenye tamko la mwisho atakuwa Farao. Kwa hiyo anawapeleka kuwatambulisha, lakini inaonekana aliwapa training kabla ya pale.
Ndio.
Sasa mnaenda kwa mfalme Farao, mkifika mseme sisi ni wafugaji.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mahala fulani mwandishi amependekeza kama wangeenda tu wakaongea kienyeji, huenda wangeweza kuwekwa kwenye maeneo ambayo ule mvuto wa ibada ya sanamu ya Misri ungeweza kujipenyeza.
Mm. Mm.
Kwa katika hili ninaona pia kwamba Mungu bado alikuwa anashughulika.
Mm-hmm.
Alimwambia Yusufu, nataka wakae pale wenyewe. Kwa hiyo akawaambia mkifika mseme sisi jamaa, sisi wageni wako ni wafugaji.
Yeah.
Alafu tena tumekuja tu kwa muda, tunaomba tu eneo lile la makazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na inaonekana wakaelewa, baadaye wakaenda. Sasa ona ilivyo interesting, sio Yusufu anayewaombea, ni wao wanaoomba.
Mm-hmm.
Maana wamefika wakajieleza kama wanaosema na ndio hivyo.
Mm-hmm.
Unajua, unaweza ukawa kwa mfano hata kama ndugu yako ni waziri mkuu, lazima kama unaomba kitu kwa serikali lazima uombe wewe, uandike.
Yeah. Lazima uwe wewe. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walifanya wakaomba kwamba sisi tumekuja, kilichotuleta ni njaa, kana kwamba Farao hajui, lakini lazima mjieleze.
Yeah.
Mna formalize vitu, mnavifanya sasa mwenyekiti umetumia neno itifaki.
Yeah. Rasmi. Yeah.
Nafikiri ulikuwa mwangalifu sana kulichagua. Sisi ni wafugaji, njaa imeharibu hata malisho.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaomba tu kwamba uturuhusu tuishi kule Goshen na tutakaa tu kwa muda mheshimiwa, ili hali itengemee kwa ajili ya kusaidia mifugo yetu na kadhalika na nini.
Mm-hmm.
Wakaomba lile ombi.
Mm.
Kwa hiyo ikafanya ionekane anayepewa ndiye yule aliyeomba. Na utaona sasa baada ya pale ni kama vile hata Yusufu aongei, yuko kimya tu.
Mm-hmm.
Yeye alichoongea ni kwamba mzee, nakuletea watu. Na baada ya pale Yusufu anaambiwa sasa agizo, tamko la mfalme linakuwa ni amri.
Mm.
Kwa hiyo anaambia kwamba sasa ndugu zako wamekuja hao, angalia mahala popote unapoona ni pakufaa wape na chochote kile wanachohitaji.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tena kwa kuwa wameshaniambia wao ni wafugaji, unichagulie humo wengine wa kusimamia mambo yangu ya mifugo.
Mm-hmm. Yeah.
Na kwa hiyo akaliweka sasa kwa Yusufu.
Mm.
Na kwa msukumo wa Mungu, na nani Mungu kwa makusudi bila shaka hakutaka wachukuliwe kuingizwa kule, wakaenda kukaa eneo lile la Goshen.
Mm-hmm.
Kwa hicho ni kitu ambacho kimenivutia sana, namna ya kuhusiana na hata watu walio kwenye mamlaka.
Yes. Yeah. Yeah.
Kama usiende tu useme Mungu amenionyesha nitakaa hapa. Hapana, wewe nenda omba. Kama kuna kutajika kuomba, fuata taratibu, na wenyewe hatimaye wanaruhusiwa, wanakaa. Hicho ni kitu kimoja, lakini pia tunamuona Yakobo naye anapelekwa.
Yeah.
Anapelekwa na yeye. Biblia inasema, na nitaka kueleza wakati ule wa utangulizi, Mwanzo 47 fungu la 7, ngoja nisome hapa tena.
Mm-hmm.
Ndiyo.
Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao.
Yes.
Alafu anasema akamweka mbele ya Farao, Yakobo akambariki Farao.
Mm-hmm.
Ni zoezi la msingi ni kumtambulisha. Kwa hiyo Yakobo ameenda kutambulishwa, lakini linageuka.
Mm.
Wameeleza kwamba neno lililotumika kumweka mbele ya ilikuwa linaashiria kazi ya kikuhani.
Yeah.
Na kwa nini awekwe hivyo? Kwa sababu kwa desturi Farao alikuwa ndio mkuu wa dini, ndio kuhani mkuu wa Misri.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo sasa amekuja kuhani mkubwa kuliko yeye.
Yeah.
Kwa hiyo anapowekwa mbele, huyu kuhani mpya anambariki yule kuhani.
Mm.
Na kwa hiyo kwa namna fulani kama anasema amekuja Mungu mkubwa, na yeye hata hivyo ishara zake zilikuwa zimeshatokea.
Mm-hmm.
Kwa sababu huyu kijana aliyefasiri aliwezeshwa na yule Mungu na ndiye amewekwa pale ili asimamie uchumi wa Misri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba mwishowe ile hisia ya ibada, kubariki mataifa kwa kumfanya Mungu awe mkuu ajulikane, na nayo inajidhihirisha.
Mm-hmm. Yeah.
Tunajifunza nini? Ni vizuri kufuata taratibu hata pale tunapoishi.
Yeah.
Wale walio serikali tuwape heshima yao, tujenge mahusiano nao mazuri. Tunajifunza nini kingine? Farao aliwauliza wale, mnafanya kazi gani? Kazi. Hakutaka waje wakae kwa sababu wamefika kwa kaka yao, si mdogo wao.
Mm-hmm.
Sasa nani waziri mkuu?
Awalishe tu. Yeah.
Kwa hiyo sasa wao ni wakula nchi. Najua kuna watu wanadhana hiyo kwamba kama nina ndugu yangu yuko kwenye mazingira fulani, kwa mimi kazi yangu ni kwenda tu kula nchi.
Yeah. Mm.
Aliwauliza kazi yao na unaona kwamba wamejieleza na hata akatamani wapewe kazi zaidi. Kwa hiyo kazi ni ya thamani sana kwetu. Lakini hapa panatufundisha tena tunatarajiwa kuwa baraka kwa mataifa. Yakobo alimbariki. Popote tunapoenda kuchanganyika, Mungu anatutaraji kupitia kwetu tutafanya baraka. Sio lazima iwe kwa kuombea, lakini kwa namna tunavyohusiana nao pia sisi tuwe baraka. Mungu ameingia Misri na Misri imebarikiwa. Imeshabarikiwa kupitia kwa Yusufu, lakini ukao wa huyu mzee nao unaanza kwa baraka.
Amina. Nakushukuru Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, katika huko kuwa baraka, tukio la Yakobo kuwabariki wana wa Yusufu linatuonyesha nini juu ya utimilifu wa ahadi za Mungu kwa jamaa zote za dunia?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapoungana na hili swala ambalo mchungaji Mika amelieleza vyema juu ya baraka hizi ambazo mzee Yakobo anaziweka juu ya Farao. Ninabarikiwa na hiyo itifaki, halafu ninaiona ikirejea sasa nyumbani. Inarudi kwenye nyumba ya Yusufu. Mzee Yakobo kama alivyo mwanadamu yeyote kazeeka. Uzee unapiga na ugonjwa. Na wengine wanafika hatua wanasema kama ameugua sana mpaka labda akafariki, wanasema ameumwa nini? Ameumwa uzee. Lakini basi ameugua, nadhani hivi amelala kitandani, amechoka, alafu wanamuita Yusufu. Kwenye sura ya 48 ya Mwanzo, mwenyekiti, nisome haya 2-3 pale.
Ndiyo.
Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi. Akawatwaa wanawe wawili Manase na Efraim pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Yakobo akainuka, na anapoinuka ndio anaweza kafanya tena kile kitu. Anasema hapo sasa, Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu. Anaeleza ile historia ya baraka na kile kituko ambacho Mungu alimfanyia, na sasa anamsogezea Yusufu, anamsogezea wanawe wawili wajukuu peke yake ambao Yakobo babu alibariki ni hawa wawili, Manase na Efraim.
Ephraim.
Na wanaposongezwa kwake, Yakobo anafanya kitendo kile ambacho Yusufu hakutarajia kingefanyika. Mkubwa ni Manase, mdogo ni Efraim.
Naam.
Sasa mkao, mtoto wa kulia ndiye anayepewa ile baraka mkubwa ya mzao wa kwanza. Hivyo unapiga picha, Manase anawekwa
Yuko kulia. Kulia.
kulia, Efraim anawekwa kushoto. Sasa mzee anapobariki ana exchange, anabadilisha mikono, anapeleka wa kulia kwa Efraim, wa kushoto kwa Manase.
Kushoto kwa Manase.
Yusufu anasema hapana, hapana, hapana baba, hapo hapana.
Tena akamshika
Akamshika kabisa kwamba hapana, hapana baba. Mzee Yakobo, mzee Israeli anasema hapana, iache hiyo. Ngoja nipende ni kusoma kama alivyojibu kuanzia aya ya 8 nadhani. Anaposema Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali waite, walete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Aya ya 10 hiyo, akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako. Lakini aya ya 17 anaposema Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake.
yake.
Akaiinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraim ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Mzaliwa.
Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa. Yani huyo mdogo unayesema, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo Manase.
Ndugu yake sasa alikuwa anasema Manase yule.
Sasa
Sasa huyu mdogo Efraim
Efraim sasa anaanza, ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabarikia siku ile akisema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Efraim na kama Manase. Akamweka Efraim mbele ya Manase. Nimalize kwa kusema hivi ya kwamba ni kama vile anarejelea uzoefu wake yeye Yakobo na Esau, na anaendeleza kile kwa wajukuu, na Mungu anapitia hapo, anatekeleza kile ambacho ni baraka kama ilivyotolewa kwa yule mdogo na dhidi ya yule mkubwa, lakini Mungu anafungua malango.
Sawa.
Lakini kwa namna ya pekee
Mimi nadhani pale hata alikuwa Mungu ndio alimmove, maana alikuwa hawafahamu.
alimove kwa sababu ya uzito wa macho kutokuona.
Yani inaonekana ni Mungu ndiye alielekeza kwamba ni Efraim. Na ndio maana anapoambiwa sivyo anaambia maana Yesu alikuwa hata hawafahamu vizuri.
Hapana, hapana. Kwamba niache tu kwa sababu hujui nguvu inayonisukuma kufanya hivi. Naipenda hiyo. Na inamaliza hivi kwa kuonesha jinsi ambavyo kwenye ibara ile ya 152, kurasa 152, kwamba kwa kurejelea uzoefu wote ambapo Mungu anabadilisha mabaya kuwa mema, Yakobo alidhihirisha tumaini lake kwamba Mungu hatashughulika tu na maisha ya sasa ya wajukuu zake kama alivyofanya kwake na Yusufu. Anawaza kuhusu wakati ujao pia, wakati uzao wake utakaporudi Kanaani. Na tumaini hili ni dhahiri kutokana na rejea yake ya Shekemu, ambayo si tu kipande cha ardhi alichojipatia, lakini pia mahali ambapo mifupa ya Yusufu itazikwa na ambapo ardhi itagawanywa kwa makabila ya Israeli. Na hivyo haya yote yanafanyika kwa ahadi hii. Hata katikati ya yale yote yaliyotokea, Yakobo anadumu kuzikumbuka ahadi za nani? Za Mungu aliyesema kwamba kupitia familia hii jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama somo hili la 13 la kitabu cha Mwanzo, Israeli akiwa Misri. Naamini unabarikiwa sana na somo letu la leo tunapohitimisha kitabu cha Mwanzo na robo hii ya pili ya mwaka 2022 leo. Basi sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Niendelee kukukumbusha kutoa sadaka yako ya moyo wa kupenda kwa ajili ya kupanua masafa ya Morning Star Radio ili yaweze kufika katika mikoa 22 zaidi. Kwa sasa tunasikika mikoa 10 tu, na tunaamini kwamba tukiweza kufika katika mikoa mingi zaidi, basi habari hizi njema zitawafikia wengi zaidi. Unaweza kutoa sadaka yako kwa kupitia lipa namba 602519 au katika akaunti ya CRDB yenye jina la Morning Star Radio FM Namba 0150452883000. Basi tutarejea hivi punde. Baki kando ya redio yako, kando ya runinga yako ili uzidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 13 linalohitimisha robo ya pili ya mwaka 2022 na kitabu cha Mwanzo. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, sasa tunaporejea tena, baraka za Yakobo kwa wanawe katika Mwanzo 49 zinatuonyesha nini juu ya hali ya Mungu kujua nyakati zijazo za watu? Na je, Mungu anawaamulia watu vile watakavyokuwa?
Asante, asante mwenyekiti. Baraka. Kwa kweli kwa miaka mingi inaonekana hata tangu zamani kabla ya wazee kulala walitoa baraka.
Mm.
Na ndiyo maana walitoa baraka na walitoa urithi.
No.
Kwa wenzetu wengi yule mzaliwa wa kwanza alikuwa anapata kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Na ndiyo maana utaona hata Yakobo alikuchangamka sana kumnyang'anya Esau.
Mm.
Na hata hapa umeona tulipokuwa tukiangalia juu ya wale watoto wa Yusufu, Yusufu anaumia kuona kwamba wa kwanza anawekewa mkono wa kushoto.
Mm. Mm.
Na nadhani kwa sababu mbili, ni kama vile yule mzaliwa wa kwanza alikuwa anabeba majukumu makubwa.
Mm.
Na kwa hiyo ndio maana hata katika baadhi ya tamaduni tunaona baadaye kwamba mzaliwa wa kwanza kwenye urithi anapewa hata mbili ya tatu.
Mm.
Na kingine pia ni kwamba hao wazee walipobariki vile vitu vilitokea.
Mm.
Na hata leo kama mzee unaona anakaribia siku zake akisema njoni niwabariki, watu wanasogea.
Yeah.
Na wanaona yale mambo yanatendeka. Sasa huyu mzee Yakobo baada ya kufanya zoezi la kubariki watoto wa Yusufu, sasa anageukia kwa wanawe, wana wa Israeli.
Ah, ndio wenyewe sasa.
Nisome kidogo kwa kurukaruka katika Mwanzo 49 mstari wa kwanza nasema, Yakobo akawaita wanawe
Ndio.
Mm.
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Yeah. So prophetic. Ni ya kinabii zaidi.
Kwa maana nyingine, haya si maneno tu amekaa akafikiria maisha yao yalivyokuwa tu alafu akaamua waonye kama mzee.
Mm. Yeah.
Haya yana msukumo wa Mungu ndani yake.
Amina.
Na hili neno siku za mwisho linazungumzia zaidi siku za Masihi, kuanzia siku za Masihi na kwenda mbele.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo samahani. Kwa hiyo kinachosemwa hapa kimsingi kama ulivyosema ni cha kinabii zaidi.
Yeah.
Sasa nimeangalia alivyokuwa akiwabariki.
Mm.
Aya ya 3.
Mm.
Reubeni ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Mm. Mm.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Mm-hmm.
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu likipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Sasa hiyo ni tamko zito la mzee.
Yeah.
Alichukua suria
Ndio.
Tulikuwa mmoja wale wajakazi
Ambao kwa utaratibu baba
ni wa kwake.
alikuwa ni wa Raheli, na ni wakati ule mtoto yule alipozaliwa Benjamin.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Ruben, wakati ule nafikiri tuliwahi kujadili hapa tukasema ni kama alitaka watu waondoe mawazo kwa yule, atengeneze ishu nyingine hapa, baada ya kuona kwamba Mungu alikuwa amempa yule mtoto.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na mzee unaona mwishoni anamwambia hutakuwa mkuu sasa.
Yeah. Yeah.
Lakini acha huyo, nenda kwa Simeon na Lawi. Unajua hawa tunakumbuka kisa chao, eh?
Mm-hmm.
Si wale walienda wakawaambia watu kuwa mtahiriwe wote
Yeah, kisa cha Dina.
Naam.
Mm.
ndio aoe huyu, na matokeo yake wakawachinja.
Mm. Yeah.
Sasa ona anavyosema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
Mm. Mm. Mm.
Anasema nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Mm-hmm. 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 Mm.
Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali na hasira yao na kadhalika. Katika hizi haya mashauri ya mzee Yakobo, ukiyatazama yalivyo, anatumia kama wakati wa kutoa nasaha, kuonya juu ya makosa yaliyofanywa, ili kutahadharisha wale wengine wasifuate mfano huu, na ndio maana analileta hili.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ndio. Mm.
Ila mimi sitaenda mbali, nitaishia kwenye fungu la 8 mpaka la 12.
Okay.
Na hapa kwa kibali chako mwenyekiti nitasoma yote haya.
Ndiyo mchungaji.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Okay. Mm-hmm.
Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda.
Mm-hmm.
Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke. Nani atakayemwamsha?
Mm-hmm.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Mm.
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Mm.
Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo, meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Sasa katika Yuda imenifanya nikumbuke kwa nini Yuda
Mbarikiwa.
amebarikiwa hivi.
Mm.
Mara ya mwisho Yuda alikuwa akisihi kwa ajili ya mtoto yule Benyamini.
Yeah. Yeah.
Kule nyuma Yuda, kwani aliyetaka Yusufu auzwe si ni Yuda?
Ndio.
Ndo alisimamia ile.
Mm-hmm.
Lakini alijiweka dhamana alipokuwa anampeleka Benyamini.
Mm-hmm. Ndio.
Na hata mbele ya Yusufu alifanya hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siri ya Yuda bila shaka si kwamba alikuwa mwema sana, labda alikuwa mwepesi kuona kosa, na maana siku ile alitamka kosa mbele ya Yusufu akaungama kwamba Mungu amekumbuka maovu yetu na akatubu.
Ndio. Mm-hmm.
Kwa hiyo utaona kupitia kwake tamko zito la Masihi linatolewa.
Mm-hmm.
Simba wa kabila la Yuda. Na maelezo juu ya hii yametolewa vizuri zaidi katika ukurasa wa 153.
Mm.
Ndiyo.
Pale chini anasema juu zaidi ya dhamiri huru ya mwanadamu, Mungu anafahamu kuhusu wakati ujao.
Mm.
Alikuwa amepanga kwamba itakuwa kupitia kwa Yuda kwamba Masihi atakuja. Yuda aliyewakilishwa na simba anarejelea ufalme wa sifa. Yuda atamzaa mfalme Daudi, lakini pia Shilo, yani yule atakayeleta shalom, amani. Yeye mataifa watamtii. Wayahudi kwa muda mrefu wameuona huu kama unabii unaoelekeza kwa ujio wa Masihi na Wakristo. Pia wamekiona kifungu hiki kama kinachoelekeza kwa Yesu ambaye mataifa watamtii, ambaye huenda ni watangulizi wa ahadi ya Agano Jipya, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Mm.
Kama ilivyoandikwa alivyoandika Ellen G. White, simba mfalme wa pori ni alama inayofaa kwa kabila hili ambamo alitokea Daudi na mwana wa Daudi, yeye mwenye milki aliye simba wa kabila la Yuda halisi, ambaye hatimaye falme zote zitamsujudia. Kwa hiyo utaona, ndio maana mara zote ile flow ya nyuma inakusaidia vizuri kuelewa.
Mm.
Mwenye mpango huu mzima si Yakobo, ni Mungu. Anaelekea wapi? Anatoka Mwanzo 3 mstari wa 15. Kupitia kwa uzao wako, alisema uzao wako utamponda kichwa na yataponda kisigino. Sasa unaona tayari kwenye jamii hizi za kwenye jamaa za Yakobo anatamka juu ya unabii wa kuzaliwa kwa Masihi, simba wa kabila la Yuda.
Yeah.
Na nimependa mwandishi alivyoweka, hasemi Yuda ni kwa ajili ya sifa yake ndio maana kabila lake limechaguliwa. Mungu mwenyewe amechagua. Kwa hekima yake akaona kwamba Yesu atazaliwa kupitia hapo. Kwa hiyo baraka hizi hazikuwa tu za kawaida. Zilikuwa ni baraka ambazo zinawatakia mema ya sasa, lakini zinawakumbusha kwamba huku Mungu ana kitu anafanya na atakikamilisha, na kwa hiyo anatabiri juu ya Masihi.
Sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Tuvako, sasa ni mambo gani yanayoonyesha tumaini yanayoonekana kwenye sehemu ya mwisho ya Mwanzo 49 hadi Mwanzo 50, na mambo hayo yanatukumbusha tumaini gani kuu zaidi kuliko tulilonalo kulingana na maandiko matakatifu?
Nakushukuru mwenyekiti, ninapoungana na kile ambacho mchungaji Mika amezungumzia juu ya baraka kwa wanawe. Tunapofika vilele vya kitabu cha Mwanzo, nitaji matatu.
Naam.
Moja ni hili kwamba tukio la kwanza ni kwamba kuna nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni tumaini la pekee ambalo linapewa wana wa Israeli na linatamkwa kwa namna mbalimbali. Nikienda kwenye ukurasa wa 154 ninaona jinsi ambavyo analisema kwa lugha hii anaposema hili tumaini. Musa mwandishi wa Mwanzo anaelezea kwanza vifo vya Yakobo na Yusufu na kuzikwa kama matukio yanayoelekeza katika nchi ya nini? Ya ahadi, na wote inakusudiwa ya kwamba hii iwakumbushe kwamba wana nchi hiyo. La pili ni namna ambavyo visa vyote vya Yusufu, Yakobo, wana wa Israeli hao vinaashiria kugeuzwa mabaya kuwa mema. Mungu anapotawala katika ukoo au familia hii ya watu wake, Ibrahim, Isaka, Yakobo, unaona wazi kumwelekeo wa kuingiliwa na Mungu hata pale ambapo walijaribu kuingilia mpango wake. La tatu ni kwamba tumaini la wokovu lipo kwa ajili ya watu wote, wokovu kwa watu wote. La kwanza tumesema ni ahadi ya nchi mpya, la pili ni kugeuzwa kwa mabaya kuwa mema, la tatu hilo tumaini la wokovu kwa wote. Na nisome tu sentensi mbili tatu pale jinsi ambavyo badala ya mambo kuonesha kwamba hakuna matumaini, Mungu atawajilia ninyi. Hiyo ni kauli ya aya ya 19 ya sura ya 50. Asema, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu, ndivyo alivyosema Yusufu. Na hivyo kwa maneno hayo nikomee hapo kwa kusema hayo matatu ambayo yanaungana moja kwa moja na Ufunuo 21 fungu la kwanza hadi la 4 juu ya nchi mpya ambayo ni tumaini kuu la wote wanaomwamini Yesu.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunamwonaje Yesu Kristo akielelezwa maishani mwa Yusufu?
Kuna namna nyingi, na labda kwa haraka moja, kwa ajili ya ndoto zake na kuonekana kama angekuwa mkubwa, Yusufu aliuzwa, na kwa kuuzwa walitaraji kwamba watakuwa wameepukana na shida ile, lakini kumbe kwa kuuzwa ndio ameenda kuwa, wakaishia kumwabudu. Kwa ajili ya kumwepuka Yesu kutokana na mafundisho yake, ili asije akawa mkubwa kati yao, Mafarisayo na Masadukayo walifanya jitihada na viongozi wa dini, Yesu akauawa. Na wao wakidhani kwamba kwa kuuawa kwake wamemmaliza, kumbe kwa kuuawa ndiko wamemtawaza ili kwamba aweze kuwa mtawala wa ulimwengu. Lakini Yusufu maskini alionewa, akauzwa. Yesu alionewa pia, hakuwa ametenda chochote kilichomfanya astahili Na kwa kupelekwa utumwani, Yusufu aliweza kukomboa familia yake wakati ule wa njaa. Na Yesu kuja kufa msalabani, alikomboa jamii ya wanadamu. Kukombolewa Yusufu alionyesha moyo wa msamaha kwa ndugu zake waliomsingizia na kumwonea. Na Yesu naye alionyesha kusamehe. Baba uwasamehe maana hawajui watendalo. Ingawa wale wa ndugu za Yusufu waliposamehewa haikumaanisha kwamba hatia yao imeondolewa, walikuwa na wajibu wa kufanya. Vivyo hivyo hata Yesu ambaye ameifia jamii ya wanadamu, kifo chake hakijafuta hatia za watu mpaka watu wafanye sehemu yao ya kukusanya dhambi zao na maisha yao na kuyapeleka kwa Yesu. Na basi utaona kwamba ni mapana, lakini unaona vingi ambavyo vinaweza kuzungumza kwa namna hiyo.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, ni dhana gani inayoonekana kuchukua uzito zaidi katika somo letu la juma hili, Israeli akiwa Misri? Na je, robo hii imetufundisha nini hasa kwenye kitabu cha Mwanzo?
Ninakushukuru mwenyekiti. Kwa ufupi niseme moja ni lililojirudia rudia pia juma hili ni jinsi ambavyo Mungu anaonekana akigeuza hali mbaya au mambo yaliyokusudiwa na watu kuwa mabaya kutimiza kusudi lake jema. Na tutaliona pengine katika namna nyingine, katika muktadha mwingine, lakini tumeliona hivyo katika juma hili. Kisa cha Yusufu, kisa cha Yakobo na jinsi ambavyo Bwana alifanya mpaka hata kwa baraka za wajukuu. Bwana anakusudia kufanya mema hata pale ambapo wanadamu walikuwa hawakwenda moja kwa moja katika mpango wake. Lakini kwa robo hii niseme katika kitabu cha Mwanzo, nikiri mwenyekiti ya kwamba mimi ni mmoja wa wapenzi wa mwandishi huyu Jackie Dohan, ambaye Mungu alimtumia kutuongoza kuangalia kitabu cha Mwanzo. Ametuongoza kuona kwamba kitabu cha Mwanzo kinamhusu Yesu. Kutoka Edeni mpaka anguko la mwanadamu, lakini kutoka anguko la mwanadamu hadi Babeli, kutoka Babeli mpaka nchi ya ahadi, kutoka nchi ya ahadi mpaka Misri, bado Yesu yupo. Na hivyo kama ni kweli kama ambavyo maandiko yametudhihirishia, inapasa tuamini ya kwamba kisa cha wana wa Israeli ni kisa chetu, kinatuhusu kwa namna hii ya kwamba yeye anatukumbusha ipo ahadi yenye matumaini ya nchi mpya, ambayo hii yote ni safari inayotuhusu hadi katika mwisho wa ukombozi wetu tutakapoirithi nchi ile. Bwana anatembea nasi kama alivyotembea na watu wake kwenye kitabu cha Mwanzo.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha kitabu cha Mwanzo. Tumekuwa tukikitazama kitabu hiki kwa takribani miezi mitatu, Aprili, Mei na Juni. Na sasa leo tunakihitimisha, ikiwa pia sasa ni ufunguo kwa kitabu kingine ambacho tutakitazama kwa miezi mitatu mingine, robo ya tatu ya mwaka 2022. Na tutakuwa na kitabu kinachosema Karibuni Pamoja na Kristo. Naamini utajipatia nakala yako hii, kwa sababu kuanzia juma lijalo basi tutakuwa na kitabu hiki cha Karibuni Pamoja na Kristo, na wachungaji watakuwepo hapa wakikuchambulia kwa kina na kukufafanulia yale ambayo yameandikwa katika kitabu hiki yakichambua Biblia kwa undani zaidi. Basi dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano, siku za Ijumaa na siku za Sabato. Na juma hili kwa kuwa tunaanza rasmi mkutano wa ukweli unaokuweka huru unaorushwa moja kwa moja kutokea kule Karatu, ratiba itabadilika kidogo. Utakuwa unapata kipindi hiki mara baada ya matangazo ya moja kwa moja. Nikukumbushe pia uendelee kutoa sadaka yako ya moyo wa kupenda kwa ajili ya kupanua masafa ya Morning Star Radio ili watu wengi zaidi waweze kupata ujumbe wa Mungu kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa na vyombo hivi vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato.
Basi tukihitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa tafakari hii ya neno lako.
Amen.
Asante kwamba unaweza kutufunulia kutoka katika kisa hiki cha Yakobo kuingia katika nchi ya Misri na ahadi za kurudi katika nchi ya ahadi, ukatupatia picha pana zaidi ya namna ambavyo utatutoa katika dunia hii na kuingia katika ile nchi ya ahadi. Na kuomba Baba, utusaidie basi kuchagua kutembea na wewe, ili kwa neema yako ahadi hizi ambazo kupitia kwa kisa hiki tumeona kwamba wewe ni mkweli mno na unazitimiza bila kujali makosa ya binadamu. Kwa kuwa utatimiza na ni lazima ufanye hivyo, basi utusaidie sisi kuwa sehemu ya wale ambao watashangilia kunufaika na ahadi hizi ambayo kwa kweli ni ahadi ya kuikomboa dunia na kuokoa watu wako kutoka katika ulimwengu wa dhambi na kuwaingiza katika ulimwengu ambao tutaishi na wewe milele na milele pasipokuwa na magonjwa wala shida wala dhambi. Mbariki yule mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye anajaribu kufanya uamuzi wa kukufuata lakini hajaamua kabisa. Msaidie afanye hivyo, maana ndilo wazo bora zaidi la kufanya. Yule mgonjwa tunamwombea, umnyoshee mkono wako wa uponyaji. Yule anayehitaji faraja, Baba, kwa namna ya pekee gusa moyo wake, mkumbatie, msaidie kuona kwamba kuna tumaini kama akikugeukia wewe. Basi tupatie tafakari njema ya maneno haya na utusaidie tena kuwa na mjadala mwingine ambao utakuwa ni mbaraka kwetu na kwa kila anayetazama na kusikiliza, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Mtambo Mngereza akituchanganyia picha Allen Njewele na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nao.